Maji wa Supa TV. Hatimaye hulo ukakasi ambao KMC aliweza kutambaza kwa mtani pamoja na Lambalamba, alikuwa anajivunia bwana, lakini siku ya leo Young Africans ameenda kuvunja, ameenda kuambia uma giant ni giant. Basi mwalimu yeye bwana, wewe ndio utaweza kuelezea, maana tabasamu lako tu linaelezea ni jinsi gani umezipokea taarifa hizi. Mambo vipi kwanza mwana?
Kwanza mambo ni mazuri kama tulivyosema. Tumesema leo ndugu zetu KMC na ndugu zetu Simba na ndugu zetu Azam. Azam waleta malalamiko, wamepigwa na KMC. Simba ameleta malalamiko kwa jamaa wasumbua mpaka dakika za mwishoni Simba amechomoa. Yale malalamiko tuliyapokea kama sisi. Na sisi tumesema kwa sababu sisi ni timu kubwa, kwa maana yake malalamiko tumeyachukua, tumewashughulikia KMC kwa mujibu wale. Kwa Simba wasihuzunike, Azam wasihuzunike. Kwa kesi yao tumechukua, tumewashughulikia. Tumekaa kileleni. Kileleni kuna baridi. Kwa ni mpango sasa hivi wa GSM watuambie makoti tunapata wapi, mablanketi tunapata wapi, ili baridi itakuja kutuua. Yaani tumekaa ndani ya dakika 10 sasa hivi mimi nahisi natetemeka hivi kwa ajili ya baridi. Hii ndo Yanga na hii ndo mechi ambayo amekuja kuamua ubingwa wa msimu huu. Kwa bingwa anatakiwa mfunge timu ngumu kama KMC, na sisi tumemfunga KMC. Kwa maana yake leo tumeanza kutawazwa kuwa bingwa mtarajiwa tena wa mwaka 2022 mwaka 2023. Na hii ndo Yanga ambayo tumesema msimu huu ambao tunaenda kujiandaa na kombe kubwa duniani, kombe la shirikisho ambao tunataka tarehe 2 kwa nataka tuusubishe umma na kafu na dunia kwa ujumla, tuambie kwa kombe kubwa sasa nataka tulilete, na mechi kubwa itakuwa ni mechi ya tarehe 2. Tutafanya pale na tutamaliza pale. Hiyo Yanga kila mshabiki amefurahi pale. Au hujafurahi?
Kikosi ulichokiona leo kilikuwa matarajio yako? Mwanzo kikosi kinavyotoka ulikuwa unawaza nini? Lakini mwisho wa siku boli limetembea, hususan kipindi cha pili limepigwa boli moja safi kabisa ambalo mwisho wa siku limeweza kuibuka na ushindi wa goli moja ambalo limefungwa na mtoto wa Kizanzibari Faisal Salum. Unazungumziaje kikosi cha leo Profesa alivyokimwaga?
Yule nabii ndio nimesema, yule anaitwa Profesa Nabii. Nabii ameonyesha, na mimi nimeshasema kila siku, Zanzibar kuna vitu vitatu. Kuna bahari, kuna dini, kuna Faisal. Lakini namuongeza mtu mwingine anaitwa Baka. Baka ndo man of the match. Kwa maana yake Zanzibar kuna vitu vinne, kuna bahari, kuna dini, kuna Faisal, kuna Baka. Ndo yule ambaye anaoga kuna kina kirefu barani Afrika katika mto wa Nungwi bila kuzama. Ndo yule Baka. Kaonesha thamani yake. Na ile ndo tumesema huyu Baka atapata nafasi na yule atapata nafasi amaanisha. Kwa hiyo ukiniambia mimi nani amecheza vizuri kuliko wote, nitakwambia kwa kinywa changu. Hata mashabiki wa Yanga atakwambia yule Baka ni mtu, nusu na mtu, jini mtarajiwa, kwa sababu anafanya vitu ambavyo mabeki wote wa kisasa wanatakiwa wafanye na mabeki wa kibongo wafanye. Kwa kama leo mechi Maguire amemwangalia Manchester United, kama amemwangalia Baka, kuna vitu atakao jifunze vingi zaidi kupitia Baka. Umemwona anaenda juu, anaenda chini, tackling, anaangalia session, kila kitu anafanya. Ndio beki wa kisasa. Na mimi ndio nimesema hii Yanga na utajiri wa wachezaji wengi kuliko timu yoyote. Kwa leo mimi kikosi kilivyotoka tu mimi nikasema leo kocha amekuja kuonesha surprise, amekuja kuonesha ukubwa wake kama Profesa Nabii. Kuna mtu ategemea Baka ataanza leo. Kuna mtu ategemea Big Man ataanza. Kuna mtu leo umemwona namba 3 na kama kaida yake nani Farid Mussa. Yule Farid Mussa ndio nimesema hana tofauti na Bale. Mpeka kokote, winga, beki, kiungo, hata ukimpa kipa Farid Mussa anadaka. Na leo kaonesha thamani yake, na hiyo ndio nimesema sisi ukubwa wa kikosi cha Yanga. Kwa sisi mashabiki wa Yanga, kwa sasa hivi tumeshaanza kurelax. Na vile mashabiki wa Yanga, tunaanza sasa kuanza kuona ukubwa wetu. Tunaanza kuja katika matarajio yetu ambayo ya msimu uliopita. Kuwa bingwa mtarajiwa tumeenda. Tumeweka unbeaten mechi 44 bila kufungwa. Na leo tumeonyesha ukubwa. Kwa maana yake maajabu ya dunia wasisumbue. Tutafikia mechi 51 duniani. Watu posti pale kwa katika maajabu ya dunia, maana yake kuna timu inaitwa Yanga imemaliza mechi 51 bila kufungwa, na hiyo tutaweka rekodi. Na hiyo ndio GSM ambaye anafanya hayo yote.
Baada ya siku mbili kutoka leo Young Africans atakuwa Mwanza. Matarajio yenu kwanza, matayarisho nyinyi mashabiki kutoka Dar yako vipi kuelekea Mwanza kutoa hamasa na sapoti kwa timu, na matarajio yako kwa klabu yako ya Young Africans, maana siku mbili za mapumziko ni chache sana, saa 72 kujiandaa kwa ajili ya mchezo hususan mgumu dhidi ya Geita Gold. Una lipi la kusema?
Kwanza nataka tuambie kitu kimoja, hiyo mechi mimi nahisi kwa mtazamo wangu, mimi nahisi hiyo mechi haitakuwepo tarehe 29 afu Yanga acheze tarehe 2.
Imethibitishwa.
Hata kama imethibitisha, lakini tuombee Mungu hiyo mechi iwepo. Lakini mimi naona kama matarajio kwa jicho la tatu naona hiyo mechi haitakuwepo. Lakini kama ikiwepo, mashabiki wa Yanga hapa mimi wameniambia wameshakubali, wanataka waende kusupport Mwanza mechi na Geita. Geita leo wamempiga elfu shooting, si ndio? Geita ina Saido, ina Maazi, ina wachezaji wakubwa. Kwa maana yake tukimfunga Geita, tutakuja kuonesha dunia kwa tarehe 2 tunataka kufanya nini. Kwa mechi ya Geita ni mechi muhimu kuliko mechi yoyote katika timu yoyote. Si umeelewa? Ndio maana mechi ya Geita maana yake ndio hiyo.
Kwa kumalizia kabisa mchezo wa Club Africans, matarajio yenu na matayarisho yapo vipi?
Matayarisho yako vizuri, tumeona kikosi yako vizuri, wachezaji wako vizuri, ambao wachezaji leo wengine wamepumzika kwa ajili ya hii mechi. Kwa maana yake kila kitu viko vizuri katika timu yetu sisi. Sisi nataka tuambie hivi, tarehe 2 Kafu wajiandae, tarehe 2 dunia ijiandae, waone kombe kubwa, waone timu kubwa inacheza siku ya tarehe 2. Kwa sababu Kafu wametupendelea, wametoka katika kombe la shirikisho ambao sisi tunalihitaji. Nataka tuwe timu ya kwanza duniani na barani Afrika katika nchi ya Tanzania kuleta kombe la shirikisho. Na hiyo tutaleta mapema. Nakwambia hiyo hadi tutachukua kombe la shirikisho.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Huyo ndo mwalimu bwana, mtazamaji wa Supa TV anakwambia CAF kuingia safari hii kombe la shirikisho sio tena njanja njanja, lakini wao potential yao ni kuchukua kabisa kombe. Hii ni Supa TV, nisogezee Yanga yangu.